Mtume atakuwa uswatun hasana kwa mtu yule liman kana yarju Allah, moja mosi, liman kana yarju Allah. Sharti la kumfa la mtume kuwa kwako wewe ni uswatun hasana, ni kwanza wewe unamwamini Mwenyezi Mungu. Unamwamini kweli Mwenyezi Mungu? Tuulizane hapa. Sio kumwamini kwa mujarradi wa kutamka Sheikh, wala kwa mujarradi wa kuvaa kanzu au kuja hivi maulidini. Hapana. Imani na vigezo vyake na masharti yake. Muda hautukunjukii, tungeelezana, lakini sio mahala pake. Je, wewe bado umo? Kama unavyokagua salio kwenye simu yako, unavyokagua MB, unakagua data, hivyo hivyo ndio unatakiwa ukague salio la imani yako. Huwezi kuwa unajiita Muislamu huna habari, kwa sababu Uislamu huwa unatenguka kama udhu. Unaweza ukajikuta unavaa kanzu kila siku, lakini wewe haumo tena. Kwa hiyo Uislamu haumo, ushatoka, ushatenguka, katawadhe tena, huna habari. Wewe umekaa tu, mimi Muislamu, haumo. Amesema pale kuna wasila na ghaya, lengo na njia. Huwezi kuzifikia ghayat kama hujapata zile wasail, na hiyo ndio kawaida. Na Mungu kanuni zake sunanul kaunia, yani ule utaratibu wake Mungu wa kuendesha ulimwengu amefanya hivyo. Ni kweli alimwambia Adam, nenda duniani, innaka lan tajua wala tara, kwamba hutopata njaa humo wala hutotembea uchi, lakini utafika tu, kwa sababu Mungu alimwambia Adamu na sisi watoto wake tutakula wala hulimi. Suna ya Mungu katika kuendesha ulimwengu wake ni lazima uchukue zile wasaili za kuendea katika ile lengo. Angalia hata Mtume sallam huku anasema fabima rahmatin min Allah, fabima rahmatin min Allah. Umeona hiyo ibara? Tatizo ni kuto kuzielewa ibara za Qur'an. Kumbe Mtume amekuwa laini, amekuwa mpole, ana huruma, hakasiriki hovyo. Sio kwa juhudi zake bwana. Kwanza alipata rehema Mungu, fabima rahmati min Allah, kwa rehema ya Mungu ndio Mtume akawa vile. Bila rehema ya Mungu Mtume asingekuwa hivyo, asingekuwa mlaini. Bali hata utume wanachuoni wengine wanasema asingeupata kama sio mujahadatu nafs. Mungu anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum. Kumbe kwanza wewe uanze kufanya kitu kinachoitwa mujahada, ujipinde kwanza wewe, yani uoneshe juhudi zako binafsi, ndio Mungu aseme sasa kwa hapo ulipofikia, ngoja sasa niingize na mimi mkono wangu nikusaidie. Sio hivi hivi tu, vitu haviji hivyo hivyo. Tunalia umoja kila siku, na hiyo ndio kama mada yangu tu hiyo. Tunalia umoja kila siku. Hatuwezi kuwa wamoja Sheikh kama tu sisi Waislamu bado tuna vitu ambavyo havituunganishi. Safu hii ya mashekh waweza kukuta hawaelewani. Sasa ikiwa mashehe wetu ndio hivyo, sisi waumini, haya mawaidha tunayotoa haya wapambi, mimi sijaona mtu amebadilika kwa mawaidha. Ukiwatoa wale ambao ni Wakristo wanasilimu kwa mihemko ya kina Mazinge, sioni kama kuna mtu amesilimu au amebadilika tabia kwa sababu ya mawaidha ya Sheikh. Kama yupo mnioneshe, mnisaidie. Sisi tunafahamiana. Mungu anasema wadhakir bil Quran man yakhafu madha waid. Sasa mbona Quran tunayotumia sisi mashehe kuwawaidhi hao watu hawabadiliki? Ima kutakuwa na matatizo sisi kwa sisi mashehe itakuwa tuna matatizo. Kwa sababu mawaidha mazuri sio ya kutolewa kwa mdomo. Mawaidha mazuri ni yale yanayoakisi vitendo vyako. Tuwaidhini mashehe kwa vitendo vyenu na badala kutuwaidhi kwa midomo yenu. Tumechoka na maneno yenu. Tuwaone basi vitendo vyenu. Na wewe shekhe huwezi kutoa mawaidha ya kaathiri. Mauidhatin muathira hayawezi kupatikana kama wewe mwenyewe huna mujahadatun nafs. Ili uwe ni shekhe ambaye unaathiri, basi lazima ujikague mwenyewe kwanza. Sheikh Ibn Daqiq Eid rahmatullahi alayhi alikuwa anasema hivi, naenda kutoa hutuba leo, nataka msikiti mzima walie, na kweli watalia. Na akisema leo natoa mawaidha, watu wote watacheka. Wallahi hata wewe mgumu wa kucheka namna gani utacheka. Ni kwa sababu alikuwa amekwisha fikia daraja hiyo. Hata mwalimu darasani Ukiwa unasomesha lakini wanafunzi wako hawakuelewi, unasomesha wanafunzi hawakuelewi, unasomesha hawakuelewi, unatakiwa wewe mwalimu ujikague. Inawezekana huna ikhlasi kiasi kwamba Mungu amefuta nuru na baraka ya elimu yako kuingia katika vichwa vya hao unaowafundisha. Sasa wewe unakuwa unalaumu tu, hawaelewi, wana vichwa magumu hawa. Wewe mwenyewe una kichwa laini. Inawezekana wewe mwenyewe shekhe una kichwa, umebakiwa na bichwa. Kuna tofauti kati ya kichwa na bichwa. Wewe unaona kichwa, kumbe una bichwa. Sasa huyu mtume tunayemfuata kama alivyosema Sheikh Baruti na Ustadh Yasir akasema hapa kwamba laqad manna. Jamani, mtume ni minna. Angalia Mungu akusema laqad an'ama, amesema laqad manna. Kwa hiyo mtume ni minna na sio neema. Kuna tofauti kati ya minna na neema, ingawa vyote tafsiri yake ya Kiswahili ni moja, ni neema. Lakini minna ni neema ambayo Mungu anakupa hujamuomba. Mtume alikuja, sisi hatujamuomba. Lakini neema ya majumba, magari, afya tunamuomba Mungu. Rabbana atina fi dunya hasana, ndo kagari yako, kanyumba yako. Sasa hiyo ni neema, tunasema da ubwana neema bwana. Hatuwezi kusema ubwana na minna. Tujitahidini tutengeneze umoja wetu Waislamu. Maulidi zitujenge katika kutengeneza umoja wetu. Hiyo ndio message yangu. Na kwa haraka haraka, kwa kuchunga wakati, kwa kuwa wakati hautukunjuki, labda tutaendelea kuelezana katika mawanda mengine fursa ikipatikana, kwa sababu bado kuna msemaji wa tatu. Ni kwamba ili tuwe na umoja wa kweli, ulamai wametaja vitu vingi sana, lakini mimi kwa haraka haraka nitaje vitu vitatu tu. Vitu vitatu tu. Kitu cha kwanza, kwa sababu kila kitu kina wasila kwenda kwenye lengo, kuna wasila kwenda kwenye lengo. Kitu cha kwanza kinachotakiwa tukifanye, tuwe nacho sisi sote ambao tuna dhamira ya kuwa wamoja, lazima kila Muislamu awe na kitu kinachoitwa swafau ruhi wal qalbi, usafi wa mioyo. Nyoyo zetu kwanza ziwe safi. Tukiitana kwenye kikao kwamba sasa tunaamua kufanya kikao cha umoja, tuache bla bla, lazima kwanza kabla ya kwenda kwenye hicho kikao tuwe na kitu kinachoitwa safaul qalbi, usafi wa moyo. Usafi wa moyo, hatukusudii moyo kwa maana hii nyama inayosukuma damu, kwa maana sasa ni uchafu, labda umezungukwa na mafuta na vitu gani na nini. Tunapozungumza moyo au Mungu anapozungumza kwenye Qur'ani moyo, huwa hakusudii lile linalopampu damu. Anakusudia moyo kwa maana ile markazul awatif, yani ile senta ya hisia. Kama tunatangaziana tuna kikao cha umoja, basi kila mmoja ajiulize, kwa nini mimi na uhitaji huu umoja? Na kwa nini iwe leo na haikuwa siku za nyuma? Tujute wote kwamba siku zote tumeishi tukiwa tuko separate, hatuna umoja. Na kila mmoja katika kikao kile awe na dhamira ya dhati katika kutengeneza umoja ule, isiwe kuwa na ajenda nyuma ya ajenda. Kivipi? Kwa mfano, mtu anaweza akasema wacha nitumie umoja kwa ajili ya kujinufaisha, yani hapa lazima kikusanyika tunapiga. Isiwe kuna istighlali ndani yake, kutapeliana wala kusemeana uongo. Kuwe kuna dhamira ya dhati, isiwe kwamba ninakukusanyeni, yani ile mambo ya nipe nikupe, isiwe hivyo. Angalia, mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallam, kisa mashuhuri hichi, nafikiri amekitaja Tabari katika tarehe yake. Mtu mmoja kutoka kwenye kabila adhimu, tena Mtume anatamaa na yule bwana akisilimu, kabila lake lote litaslimu, itakuwa kheri katika Uislamu. Kaja akamwambia Rasulullah, mimi na haja. Fadhal, haja yako nini? Mimi nataka kusilimu. Sema karibu, alhamdulillah. Lakini madha lana min ba'dik, Halana ba'daka min shay? Alimuuliza hivyo. Au kama qala kwamba ukishakufa wewe ndio kiongozi wetu, wewe ndio mfalme, wewe ndio rais, wewe ndio. Sasa ukisha baada yako wewe, sisi tutapata nini? Tutapata wizara au tutapata ukuu wa mkoa au tutapata gaio fulani? Unaona, amekuja anataka umoja kujiunga pale, lakini ana ajenda yake nyuma ya pazia. Mtume akamwambia bwana, inna hadha al-amra lillah yadauhu haithu yasha. Hili jambo bwana ni la Mungu mwenyewe, huliweka mahala atakapo. Mimi nikupe la ilaha illallah, uishike hiyo la ilaha illallah ikusaidie akhira yako. Khalas. Na akasema basi, akashika njia akaondoka zake. Jambo la pili ambalo tunatakiwa tuwe nalo katika kujenga umoja wetu, tuwe na kitu kinachoitwa tahkimul qiyam. Tahkimul qiyami, kuitawalisha misingi ya maadili. Yaani tunakwenda kutengeneza umoja, lakini maadili ndio yatusimamie. Na ndio haya aliyosoma hii, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Kazi yake nini? Yatlu alaihim al-Qur'an, yatlu alaihim ayati, anasomea Qur'ani. Kisha wazakihim, malezi. Tazkia hapa ni tarbia, malezi. Kisha wayuallimuhum alkitaba, ndio afundishe sasa kusoma na kuandika. Maana yake hata watoto wetu wengi wanakuwa wasumbufu mashuleni, hawaelewi kwa sababu wanatanguliza kupata elimu kabla ya malezi, na kumbe ilitakiwa waanze malezi kisha ndio wakasome, ndio iwe rahisi kwao kuelewa. Sisi tumefahamu. Ukikosa malezi ndio unaona dunia imetufikisha hapa tulipo leo. Watu wamebezi kuiangalia jamii katika kutafsiri mmomonyoko wa maadili katika swala la ushoga. Wamebaki hapo, wamestiki hapo. Na kumbe mmomonyoko wa maadili sio hivyo wanavyofikiria wao tu kwamba ni hapo tu. Mmomonyoko wa maadili uko sehemu pana sana na umeenda mbali sana.